Mtazamaji wa channel yetu, kwa majina naitwa Shabani Maganga. Nyuma yangu hapa nina viongozi wastaafu, wana neno wanalohitaji kutuambia baada ya changamoto za uongozi na mambo waliyofanya. Karibuni. Tukianza na blaza hapa.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina ninaitwa Medison Deogratias, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu DUCE. Nilikuwa rais wa serikali, sasa hivi naelekea kustaafu. Leo tumelaunch kampeni kwa vijana wengine waweze kuchukua serikali na wenyewe waweze kuwaongoza vijana wenzetu katika masuala mbalimbali ya mafunzo. Kwa kusema hivyo, mimi nawaasa tu na kuwaambia vijana wenzangu waliotia nia waweze kuwatumikia kweli vijana katika nyanja mbalimbali, hasa zile zinazohusu mikopo, mambo ya elimu, mambo ya afya na kadhalika. Lakini mimi nilikuwa na bibia hapa, kipenzi changu, makamu wa rais, na yeye ngoja atie kidogo chumvi au neno kuhusiana na safari yetu. Karibu sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Kwa majina naitwa Mwajabu Abdalla, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu, pia ni makamu wa rais anaelekea kustaafu mwaka 2019 2020. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufikisha siku ya leo ambayo ni tumefanya kazi ndani ya mwaka mmoja kasoro, si ndio?
Ndio.
Nipende kuwapongeza kwanza waliotia nia kuchukua fomu mpaka kufikia leo ambapo tunaenda kulaunch kampeni. Mungu akawaongoze, na pia niongee mawili matatu kuhusu uongozi ambayo yatawasaidia sana katika mwaka huu ambao tulikuwa wanaenda kuongoza. Cha kwanza ni ushirikiano. Ushirikiano huu utakuwa baina ya wanafunzi na DARUSO leaders. Ushirikiano huo utakuwa kati ya serikali ya wanafunzi na management. Pia wakapendane. Upendo ni jambo la msingi sana. Upendo huongoza, upendo huwa ni silaha kubwa sana katika mafanikio. La tatu na la mwisho ni wakavumiliane, wawe wavumilivu na wawe wenye kujitoa. Kwenye uongozi lazima mtu ajitoe. Kuna time utahitajika uwe sehemu fulani kwa wakati fulani, lakini kama kiongozi unatakiwa uwe na nia ya dhati ya kujitoa kwa moyo wa dhati. Kwa hiyo mimi nipende kutoa shukrani na kuwatakia heri na fanaka na mafanikio zaidi katika uongozi wao.
Naam, samahani. Katika uongozi wako unafikiria ni mambo gani ambayo haujayafulfill wakati huu unaelekea kustaafu, ili wagombea na watakaopata nafasi hizo waweze kuanza nayo? Ni mambo gani ambayo unahisi hayajatimia katika uongozi wako?
Asante sana.
Kitu anaweza nikajaribu kuongea, tunapozungumza swala la uongozi, jamii sio static. Jamii ni dynamic. Kwa hiyo wakati sisi tunaongoza, tuliweza kujikita katika matakwa ya wanaDUCE chetu. Kwa hiyo yawezekana wakati unaokuja kuna mambo yatabadilika, jamii itabadilika ya DUCE, kuna uhitaji utaongezeka. Kwa hiyo wao sasa inabidi wajikite kwenye ubunifu na kuangalia situation ya mazingira kwa wakati huu kwamba wanaDUCE wanataka nini. Kwa hiyo hakuna kiongozi yeyote duniani ataweza kukamilisha kila jambo kwa sababu jamii inabadilika. Na ndio maana kila rais yeyote wa dunia anapokuwa anaomba kwenye nchi yake, anaahidi, akitoka huyo anaahidi, akitoka huyo anaahidi, na maana life is endless process. Ila tu kitu pekee ambacho mimi nawaasa vijana, ndio.
Samahani kidogo hapo. Yaani mambo ambayo wewe katika uongozi wako at least umeyafanya, lakini unahisi kwamba haya mambo hawa viongozi wanaokuja waanze nayo, ni mambo gani
Na sisi tumefanya mengi, watu wanaosoma, tumefanya mengi, yaliyobaki nadhani uongozi tunajifunza.
yaliyobaki?
Sisi hapa tunachokifanya hili ni daraja tunapitia, ila tu mimi ni kuwaomba tu vijana kwamba hekima, busara zitawasaidia sana hasa kulicho, kwa sababu hapo wanafanya kazi na watu wanaowazidi pesa na ni elimu, si unaelewa, na status. Kwa hiyo inabidi sana uwe na hekima, uwe na busara, uwe na upendo, utaweza kutimiza nanili malengo ya wanaDUCE. Kwa hiyo yapo mengine wakishaingia watayaona. Kwa mfano, swala la msingi ni fedha. Wewe unadai chuo sasa hivi, ushapata fedha zako za buku, hayo ndio ya msingi. Mengine ni management, mengine ni ya serikali. Sisi tuna coordinate. Serikali ya wanafunzi ni daraja. Kwa hiyo hakuna kwamba tuliwaahidi kuwajengea madarasa, huo ni uongo kwenye serikali za wanafunzi. Sisi ni daraja na kutoa kero kwenye mamlaka husika. Kwa hiyo wengine watayakuta humo humo, wataweza kuyafanya.
Naam, kwa haraka haraka tukiwa tunamalizia mjadala, unawaambia nini watazamaji wa chaneli yetu kuhusiana na tatizo ambalo limeikumba dunia kwa ujumla, nikimaanisha ugonjwa wa corona?
Halo. Mm. Theater A. Nipo nje huku, njoo.
Wachukue tahadhari zipi ambazo zimekwisha tangazwa, na kama ofisi ya DARUSO mnaoelekea kustaafu mnapenda zaidi waipate elimu hiyo watazamaji wetu?
Asante. Utaratibu kama tulivyopewa na Wizara Mkono ama sanitizer kila tunaposhika vitu, tunapokohoa tujitahidi kutumia kiwiko au kama una tishu au kitambaa pia unaweza ukatumia. Pia tuepuke kushika sehemu za macho na midomo. Kwa tuendelee kuchukua tahadhari. Hata sisi DARUSO tunaendelea kuchukua tahadhari, tumeandaa mikakati mbalimbali, tuna matanki ambayo yanaruhusu wanafunzi kuendelea kunawa na masomo yakiendelea.
Shukrani. Ndugu mtazamaji, tumemaliza mjadala wetu ambapo tulikuwa na viongozi wanaoelekea kustaafu katika harara hii ya uchaguzi ya mwaka 2020/21. Ndugu mtazamaji, usisahau kusubscribe channel Shebe Online TV pamoja na Kabeta Media kwa kugusa kialama cha kengele kuweza kutupa support yako, na tunakushukuru sana. Karibu tena.